Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Twaha Mwaipaya huyu naye ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia naye anazungumzia kwamba suala la nyeti limekaa kisiasa zaidi, na amesema ni mkakati wa Chama cha Mapinduzi ili kuwatoa watu kwenye reli. Na nukuu maneno ya Twaha Mwaipaya katika mtandao wa Twitter, na nukuu: Je, unakumbuka babu wa Loliondo? Enzi zile hoja ya ufisadi imeshika kasi nchini, CCM wakaangalia namna ya kujinasua, wakaja na propaganda ya babu wa Loliondo, watu wakajazana kwa babu, watu wakafia huko polini kwa babu kunywa kikombe, mpaka Rais Kikwete akaenda kuhalalisha propaganda hiyo. Leo wameamua, wameua watu, wamepandisha mafuta na ripoti ya CAG madudu matupu. Wamekuja na mambo ya nyeti za watu, wameanza kufa kwa kupigwa mawe na kuchoma moto, eti wanaiba nyeti. Msipoijua CCM na usalama mtayumbishwa sana, mtauana bila sababu za msingi. Kama CCM wanaweza kukwambia tuchagueni, tutaleta maji na hawaleti, watashindwa vipi kukudanganya kwamba nyeti zinaibiwa? Shtukeni. Mwisho wa kunukuu maneno ya Twaha Mwaipaya, ambapo Twaha Mwaipaya anasema huu ni mkakati kama ule wa babu wa Loliondo, na akasema wakati ufisadi umeshika kasi kwelikweli, CCM wakaja na mpango ambao ulikuwa unaitwa kikombe cha babu wa Loliondo, na watu wakamiminika kwenda kule Loliondo kwa ajili ya kupata kikombe cha babu, na watu wengi waliweza kufia mapolini huko wakiwa wanaenda safarini na amehusianisha na mkakati ambao unaendelea kwa sasa wa kupotea kwa nyeti. Anasema kwamba watu washtuke, huenda kuna vitu vingi ambavyo vimeshika kasi kama ripoti ya CAG na kupandishwa kwa mafuta. Una maoni gani kama mwana KOA TV? Tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata maoni yetu katika mitandao ya kijamii. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.